Ya Ramadhan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Sister Kibena, mambo vipi?
Safi, sikwema mdogo wangu.
Shwari. Ah, fagia fagia. Sister Kibena, nilikuwa na jambo. Sasa kuhusu masuala ya msosi.
We mkopa. Hem, sema astaghfirullah. Msosi na Ramadhani hii, wewe huoni haya na mambo ya kula?
Sasa mambo ya kula sasa si ndio futari yenyewe naiongelea?
Ah, ulinichanganya.
Si unajua humu ndani wote tunaishi masela. Kwa hiyo tunachokipata tunajichanga tunakupa wewe hapo tunafanya mazingira fulani.
Haina shida. Hapo sawa. Uelewe.
Haya, ngoja mimi.
Lakini mkopa. Mkopa mdogo wangu. Humo ndani mnaishi nyinyi tu wanaume. Wote masela. Kufagia mfagie, kupiga deki ampigi deki. Basi hata majembe mnavyoona kama vile yamekuwa mnachukua jembe mnalima.
Yaani ndio hilo tu?
Eh.
Ah, usiwaze. Limeisha.
Haya.
Yaani limeisha.
Sawa.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Mume wangu, yaani tokea jana urudi, yaani sikuelewi kabisa, na uso wako umekosa kabisa furaha. Mume wangu.
Maisha yana njia pana sana. Jana kuna kaupepo fulani hivi kalipita, muda ambao nimempelekea bosi pesa yake hesabu, tukawa kuna kijihali kidogo cha kutokuelewana baina yangu na bosi. Kwa hiyo hali ile ndio ikanipelekea unione katika hali ambayo mimi nilikuwa niko nayo, kwa sababu kila mmoja anajua nini ambacho anatakiwa kufanya, yeye kama bosi na mimi kama mfanyakazi wake.
Mume wangu, inabidi uwe mpole na upunguze jazba.
Naam,
Alafu pia mume wangu, leo tunafuturu nini? Maana muda ndio huu. Mimi nishapangana na wenzangu huko, twende sokoni tukatafute viftari.
naelewa iftari kupikwa au kuandaliwa, huo ni ubunifu, na mwenye kubuni iftari gani leo tule ni wewe mke wangu, kwa sababu utapoweka pale kila mmoja lazima aseme hii kapika mke wa Zahoro. Na hata hivyo pia pesa iko pale juu, utachukua ili uweze kwenda kununua na hao wenzio. Lakini pia nilishakukataza kuhusu mambo yako ya marangi rangi. Hina zipo, piko zipo, zimeruhusiwa kisheria. Unapopaka rangi hivi, kumbuka unapohitaji kutia udhu ili ukafanye ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ibada yako haiwezi kutimia kwa sababu kucha hazijapata maji. Hivi hujui kama udhu wenyewe una nguzo eh? Hujui?
Nimekuelewa mume wangu, nitafuta.
Sawa.
Nenda kachukua ili muweze kwenda na wenzio. Ila mimi hautanikuta. Funguo nitakuwekea chini pale.
Sawa. Nakupenda.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema.
Amilati.
Abe mama.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi mwanangu? Twende sokoni, wenzetu tushajiandaa kwa ajili ya kwenda sokoni kuemea mambo ya futari. Naona uko busy toka asubuhi. Imekuwaje uendi? Maana wenzio wote wako tayari. Alafu mwezi huu wa Ramadhani, futari ya asubuhi asubuhi, nazi saizi ndio bei rahisi, miogo saizi ndio wanamwaga. Twende tukawai mapema.
Sawa mama, lakini mimi bado. Naenda baadaye.
Ah, wote enda baadaye. Baadaye tutakuta watu washachagua chagua washamaliza. Haya sawa, acha sisi tukuache tutangulie.
Sawa mama.
Jamani twendeni.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana.
Kwani unanifanyia hivi lakini? Kidogo tu.
Kidogo nini? Hivi wewe una aibu?
Aibu ya nini wewe? Mtu ndio bwana wewe nini?
Kwani hujafunga?
Kufunga si nimefunga mimi, umefunga wewe? Funga yako. Wewe vipi? Hebu bwana.
Hivi wewe unanichukuliaje kuniingiza huku chooni? Eh? Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia kama mademu zako au uko unaotembea nawe? Naomba niache. Jana umenikosa kule kwa ajili ya kuvunja jungu. Na huku leo tunavunja sufuria.
Bwana Messi bwana nini bwana?
Bwana niache bwana.
Ona sasa.
Ona nini?
Naona bahati. Ila ipo siku.
Hivi angekuwa mume wangu ndo kaniona ingekuwaje?
Ila ingekuwaje? Na iko siku.
Swabla mwanangu.
Ave mama.
Kumekucha. Maana ukisikia mtu kazalilika ndo Ramadhani ya mwaka huu.
Wewe tena. Binti Noti wewe ukilitoa lako lianguki chini linamlenga mtu. Haya, una nini tena?
Swabla anachezea futari ya kijamvi wewe. Nyumba mzima hii ipike futari, wanaume wakae barazani, wanawake wakae uani, iliwe kwa pamoja. Ndio unapokuja kukuta watu wanazalilika. Maana mtu kapika chapati imekuwa kaukau. Sambusa mtu anatafuna, manda inamtoboa mtu ufizi. Ndio mwaka huu. Maana harage limepikwa laftari, harage linapikwa laftari, chuzi liko juu, maharage yanatafutwa. Maharage ndio futari ya Ramadhani ndio inapopikwaga hivyo, lakini mwaka huu tutajionea. Maana watoto wa sasa hivi kitchen party mmevitumia kwa kupokea makabati tu na sahani. Hamkusikiliza yale mliokuwa mnaambiwa na hamuyataki kuyasikiliza. Sasa ndio mwaka huu ukisikia mtu kazalilika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanakula futari pamoja. Maana kama waume zenu wengine wamezoea kuwastiri ndani, lakini vyakula vishakuwa hadharani, taarifa tutazipata tu.
Binti Noti, mimi humo nitoe.
Yaani binti mimi kweli kungwi wangu hajafanya kazi ya bure. Mimi nimekaa ndani nimekalika. Nimefunzwa nikafundika. Yaani usinione nimeumbika hivi tu. Bibi binti mimi nimeumbika mpaka jikoni. Bibi nakupikia harage na kupa kwenye gazeti kutoka hapa mpaka Mtwara, gazeti alijaroa. Nakupikia chapati na kurasa 90 unaichambua cha. Bibi nakupikia futari ukiila ndo tena unaniweweseka. Ha? Ah, sio shida zangu, nishapita huko.
Hey! Hey! Nimefunga.
Na ustakafili vingi maana bado hujayaona.
Maana unavyojimaliza mtoto mdogo unavyojimaliza. Mimi napenda, lakini napenda watu wa kujiamini kama wewe au kwa kujimaliza kwako kama na mambo yenyewe utakuwa unayafanya kweli jiko kulikalia unajua. Maana usije ukakalia jiko, maana mtoto wa kike unakuna nazi mpaka mtu anapita barabarani anasikia. Kwa nazi haikunu hivyo hivyo.
Bibi wewe, mimi nishakwambia mie nitoe, najiamini. Kungwi wangu alifanya jambo, mimi sio msungu. Mimi sio msungu. Na kupata taarifa uipate na uipate haswa kwa ukubwa, sio kwa udogo, kwa ukubwa na mapana yake.
Sababu tutayaona hapa uani.
Nishamaliza.
Maana kupika si uani. Au ndo mmezoea kukuna nazi sasa hivi huko mnakunua nazi mnakuna huko kuna vibao vya umeme.
Tupikie hapa hapa uani.
Basi tutayaona uani hapa mwanangu.
Tuseme inshallah.
Tufunike kombe mwanaharamu apite.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Hi! Ugali?